Adha kubwa ya wakulima wilayani Kiteto mkoani Manyara ya kutumia gharama kubwa kwa ajili ya palizi itaondoka kutokana na kuanza kuingia kwenye teknolojia mpya ya kutumia mashine ya kupalilia. Awali wakulima walazimika kuwa na watendakazi wengi ili waweze kukabiliana na palizi, tena kwa kutumia muda mwingi kupalilia, jambo ambalo limekuwa likiwagharimu kwa muda mrefu. Abubakari Kidevu ni mwenyekiti wa mtaa Ngarenaro wilayani Kiteto mkoani Manyara. Baada ya kuona teknolojia hiyo mpya hapa, anasema.
Binafsi nimeweza kuitumia ile mashine na kuona utendaji wake wa kazi. Kiukweli ni mashine rahisi kuitumia na ni mashine ambayo inaweza ikafanya kazi kubwa kwa mtu mmoja. Kwa hiyo mtu mmoja anaweza akafanya kazi kubwa kuliko ile ya jembe lile la kupalilia kwa mkono.
Nilivyoiona ni kwamba inahitaji tu kwamba shamba hii wewe uwe mshapu mikononi mwako. Inaonekana kazi unaweza ukawa unatenda hizo eka 5 na inawezekana ukazidi hata hizo kulingana na utendaji wako wa kazi, wepesi wako. Na kubwa zaidi mimi niseme tu labda nimshukuru mkuu wa wilaya kwa sababu kama yeye kaja kaliona kwamba hili ni tatizo kwa Kiteto, basi tuseme kwamba sisi tunamshukuru kwa sababu hii tayari atakuwa ametupunguzia nguvu kidogo ya kupoteza bila sababu. Kwa sababu ukianza palilizi shamba kama hili tulokuwepo hapa, maana yake ni kwamba unaweza umpelekee mtu ugali, upeleke mboga, dagaa, yani maji nini, kila wakati unakuwa wewe sasa ndio kibarua tena, sio yule anayolima tena. Maana wewe ndio unatakiwa kila wakati uwepo kwa ajili ya kupeleka hivyo vitu. Mimi nasema tu kubwa zaidi tumshukuru mkuu wa wilaya na tuombe kwamba hivyo vitu visiishie kwamba kuja kuonyeshwa tu. Tuvione sasa viko wapi na tujue wapi tayari viko tayari kwa kwenda kununua sisi.
Ni mashine ambayo kwa kweli kama tunavyo sasa hivi shauri wa wakulima walime eneo dogo kwa tija kitaalamu. Sasa na mashine hiyo ukiipata inarahisisha shughuli ya palizi, kwa hiyo mambo yanakuwa yanaenda vizuri. Lakini pia tumeona mashine zingine ambazo anazo mdau, ana mashine ya kuvunia, tutaomba wakati wa kuvuna ile tutaileta kuonyesha.
Akizungumzia mashine hiyo, Steven Mapande, mmoja wa wajasiriamali aliyeleta teknolojia hiyo kama mfano wilayani hapa.
Badala ya kuwa na watu watano au watu 10 kwenye shamba, mtu mmoja anaweza akafanya kazi ya watu 10. Kwa hiyo hii mashine ni rahisi zaidi hata kuitumia. Nafikiri wengi tumeona ni nyepesi na ardhi yetu pia inafaa kwa mashine hii. Kwa hii mashine eka moja unaweza ukala lita 2. Na ardhi ikiwa vizuri unaweza ukalima kuanzia eka 3 mpaka 5 kwa siku moja. Kwa eka moja lita 2 ambazo ni shilingi 4,000 5,000 kitu kama hicho.
Mkuu wa wilaya ya Kiteto mkoani Manyara Tumaini Magesa anatoa wito kwa wakulima hao kutumia zana bora za kilimo ili waweze kupata tija kwa muda mfupi.
Tulichokisema siku zote ni kwamba shamba dogo tija kubwa ndio njia sahihi ya kuwafanya watu wetu waweze kupiga hatua. Kwa hizi ni hatua mojawapo ambazo tunaendelea kuzifanya kama idara ya kilimo ili tuhakikishe kwamba watu wetu sasa wanalima kidogo, lakini wanafanya kazi kubwa na faida yao inakuwa kubwa zaidi.
Mtazamaji, teknolojia hii ndiyo imeanza kuingia wilayani hapa, lengo likiwa ni kupunguza adha na sababu kwa wakulima kutumia gharama kubwa kwa kuajiri vibarua wengi. Mohamed Hamad, Mahaasin TV, Manyara.